Watoto wa mjini akisi ni mjini kuliko hao. Tuko tongea mwaka 1965, KMC wamekuja juzi tu 2017 18. Umeelewa? Tumetengeneza taswira, tumetengeneza uwiano mkubwa kati ya Yanga na zile timu zingine. Tumetengeneza uwiano mkubwa kati ya Yanga na timu ambazo zinachipukia. Kwa leo tumeweka tumecement ile. Tushaachana ligi kuu Tanzania bara, tushakuwa mabingwa. Tunadili sasa hivi na kombe kubwa, kombe la shirikisho. Umeelewa? Tunasema kisamvu ni mboga, si ndio? Wakati wa usiku, lakini wakati wa usiku, wakati wa mchana ni mboga, lakini wakati wa usiku kisamvu ni su. Mashabiki wa Simba tikana mtaani wanasema timu yao ni mboga, wakiona viongozi wao wanasema timu yao ni nzuri. Sasa nyie waandishi, ndugu zangu, kwa kutumia kalamu zenu na hivi vyombo vyenu, hemu wasaidieni hao ndugu zetu, waambieni kwa ujumla kabisa, msione aibu, waambie timu yao sio mbovu, sio mbaya, timu yao ni takataka kabisa.
Tena
Kaka, narudia tena, yaani timu yao sio mbovu, sio mbaya, ni takataka kabisa kabisa kabisa, ni takataka ambayo haistahili kucheza hata ligi daraja ya pili.
Wanacheza Champions League ya Afrika lakini
Tusikilizane, tusikilizane.
Ndio timu pekee lakini kutoka Tanzania inayowakilisha,
Tusikilizane brother, tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane.
Champions League ya Afrika.
sio CAF, Confederation.
Kitu kimoja, kitu kimoja tusikilizane brother. Klabu bingwa ameenda kama nani? Kwa sababu klabu bingwa maana yake tunasema ni mabingwa katika nchi. Bingwa katika nchi ni nani?
Kuna kategori nyingi zinatumika.
Au basi brother, tunauliza swali. Bingwa katika nchi ni nani?
Ni Yanga ndio anatetea.
Kombe la FA ni nani bingwa?
Ni Yanga.
Ngao ya jamii ni nani?
Ni Yanga.
Kaka, kama unafahamu CAF alifanya marekebisho haya mawili katika msimu huu. Hata ligi ya klabu bingwa kuanza yalibadilishwa kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9. Kama CAF tumwandikia barua msimu huu. Kama nchi aende bingwa wa nchi, asiende mshindi wa pili au mshindi wa tatu. Kwa sababu gani? Haya mashindano yawe na hadhi, yawe na heshima. Brother, nchi kama nchi tunadhalilika. Timu inapigwa goli 3 hapa, inapigwa goli 2. Tafsiri yake goli 3 goli 1. Tafsiri yake mechi 2 inapigwa goli 4. Kama tiza mechi 6 zitapigwa goli 12 brother. Lakini ujiulize hata kama yupo kuna kabingwa, Simba kuna nafasi ya 14 baada ya Afrika, si ndio? Mazembe kwa nafasi ya 7, uongo kweli?
Simba nafasi ya 12.
10 ayo namba 12, si ndio? Mazembe nafasi ya 7, uongo kweli? Piramidi nafasi ya 9.
Mazembe nafasi ya 8.
Oh, of course hii hajatoa hiyo maana yake kwa mujibu wa za point, lakini CAF bado hajapost mpaka sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Kwa mujibu wa count maana yake utasema nafasi ya nani, lakini kwa mujibu ambao kwa sababu viwango vya msimu uliopita last year, si ndio?
Ya 8.
Wako nafasi ya 6, Piramidi wako nafasi ya 9, si ndio? Piramidi wako kombe gani? Mnisaidie.
Ipo shirikisho.
Mazembe kombe gani?
Ipo shirikisho.
Mazembe na Simba nani mkubwa?
Sasa
Ngoja kwanza.
Hebu shikilia kwanza hapo.
ngoja shikilia hapo hapo, ngoja.
Mazembe mkubwa.
Ngoja kwanza basi.
Ngoja shikilia hapo. Unasema kwamba waende mabingwa kama mabingwa wa nchi. Endapo kama Yanga mngeenda kama nyinyi Yanga mmeenda kama mabingwa wa nchi, je, sasa hivi mmetupwa kwenye kombe la shirikisho? Ina maana kombe la klabu bingwa kama mabingwa tayari mmeshatoka. Uone kwamba pointi yako unajizungusha unajirudisha.
Yaani tafsiri yangu ni nini? Hebu askari na bodyguard sasa hivi. Nini shika briefcase.
Hauna bodyguard?
Yes.
Una bodyguard siku hizi.
Yes, maisha.
Twende kwenye jibu, twende.
Maisha yamekuwa mazuri mwalimu.
Hapo bodyguard chawa.
Maisha. Ah, no, huyu ni bodyguard kabisa. Huyu ni mlinzi ambaye nimemwajiri. Oh, shikia hapa. Sasa brother, tumesema kitu kimoja, si ndio? Umesema hapo kuna kabingwa, si ndio? Tunakubaliana, si ndio? Wapo kuna brother, kabingwa alienda maana yake tafsiri yake ameenda kama mshindi wa pili katika ligi. Ndio tafsiri ameenda kabingwa, si ndio? Tumesema hizo njia ambazo kwenda kabingwa madunduka walipita njia sahihi kulinganisha na watu wengine. Tunasibi basi tunaenda kwa hoja basi brother. Alikutana katika njia, alipita njia sahihi. Alikutana na Big Bullet, si ndivyo? Ni timu kubwa, timu ndogo? Timu ndogo. Si ndivyo? Akutana na Diagosto katika hatua pili. Kamtoa Diagosto ndio kaingia makuu. Brother, Diagosto amekuja shirikisho. Watu wamemgombania, wamempiga kama ngoma. Ameshinda kufuzu brother. Vipers amemtoa Mazembe nafasi ya 7. Kana una shirikisho, katoa, kaingia katika watu wa makundi. Oloya amemtoa Asek goli 1-0, si ndio? Asek yupo na shirikisho, wako watu wa makundi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ametoa timu zaidi. Ndio maana katika kundi lake hata kubuliza mkia sio kwa bahati mbaya, kwa sababu wale wenzake waliwatoa tu majiant, ndio maana buliza mkia. Jiulize kama wale madunduka wale wangekuwa kundi la Yanga ingekuwaje? Kama Yanga anamdunda kama ngoma kama amemkodi ingekuwaje? Kama Zembe anamdunda madunduka kama ngoma ingekuwaje? Tafsiri yake ndio maana kuna angekubuza mkia. Lakini wewe unasema mkubwa, wewe kafu unajua wakubwa unasikia. Katika wakubwa kwa nini aweka poti namba 3? Kwenye poti kwa nini aweka poti namba 3 kama ni mkubwa kweli? Anai kwa ajili ya udogo wake. Yaani kafu hawako bahati mbaya pale, wameweka poti namba 3 kwa ajili ya udogo wake. Ndio maana poti namba 3 kafu wenyewe naamini. Kama Simba kama kuna kundi lake anaweza akashika nafasi ya tatu. Hakishika nafasi ya pili au nafasi ya kwanza, maana yake inaitwa fluke. Hiyo ni kubatisha. Yaani sasa na ngamia kupeleka kwenye tundu la sindano haiwezekani. Ndio maana akaweka nafasi namba 3 na poti namba 3. Yanga walikuwa poti namba 2. Uongo kweli?
Ndio maana ashika nafasi ya pili. Sio kwa bahati mbaya, ni ukubwa wake. Achana na hivyo. CAF ametoa hizi, subiri basi. CAF ametoa inaitwa Power of CAF ranking. Hawajatoa, ametoa kwenye kila kombe. Yanga kwa nafasi ya 4. Simba katakuwa nafasi ya sita. Tafsiri yake nini? Duniani kote ili wabingwa wanaangalia title contender hao wanne. Zile nafasi nne ndio hao wanaweza kuwa mabingwa. Kwa CAF wanaamini kuwa sisi naweza kuwa mabingwa kuliko zile timu zingine zote. Kule kwa nafasi ya 7. Kwa maana yake hata CAF wanaamini hawezi kuwa mabingwa. Wao wanasema timu kubwa, timu kubwa kwa sababu gani? Aya, timu kubwa sasa. Basi hatukubaliana ndio hivyo. Ndio ana saa dogo. Yaani timu ina saa dogo, timu na Kibu Dennis. Inawatana na beki, inamfunga nani?
Kwani Kibu Dennis sio mchezaji?
Brother, so mimi
Sawa dogo sio mchezaji. Nani kumbe?
Waulize Madunduka jana wasemaje? Sio mimi, viongozi wa Simba. Brother, kama mashabiki na viongozi wa Simba wanasema kosi zao ni dhaifu. Lakini mwandishi unatetea unasema kosi yao ni bora. Kwa maana yake hawa ndio unasababisha hao wanakuja kuamini kuna matokeo, wanaamini kwa kosi yao ni nzuri, wakifungwa wanaanza kufanya vurugu kama za jana.
Kwa hiyo unawapa asilimia ngapi za kufuzu kwenye hatua hizi?
Nyie waandishi
Watashinda, watatoboa kwenye kundi lao?
Kaka, sio kufuzu. Yaani mimi nimemwandika kabisa, nimwambia kabisa waziri. Kabisa waziri kabisa wa michezo. Nikamwambia taifa linaenda kuaibika, taifa linaenda kuchafuliwa, taifa linaenda kukashifiwa, atapigwa kama ngoma. Amini achokwambia. Kapigwa tatu pale. Refa aliwabeba, alikuwa anatakiwa apigwe mkono, kono la nyanya anataka apigwe. Brother, ataenda kule atenda na Vipers, ataenda Vipers Jumamosi.
Yeah, Vipers alipigwa 5 na
Sibi basi, kapigwa 5 na Raja, si ndio? Katoka sana ule, si ndio? Wataingia kwenye mfumo, watadundwa mzee baba kama paka ambaye amekunywa maziwa mtoto, hatadundwa. Tuko pale. Brother, Jumapili uje unioji. Nakwambia Vipers ya mwachi golizi. Brother, timu ambayo ni dhaifu katika ile kundi maana yake ni Madunduka. Nyinyi waandishi nataka muwasaidie hawa viongozi hawa na mashabiki na wanachama. Nyinyi nataka mwambie tatizo kubwa la Madunduka sio wachezaji wala sio kocha. Tatizo maana yake umeanza kwenye uongozi, yani uongozi ndio maana ya wachezaji, uongozi ndio maana ya kocha. Sio umeelewa?
Wamewaamini wenyewe na wamewarudisha tena madarakani.
So brother, wewe unafahamu si ndio? Tuzungumza sasa uchaguzi sasa. Kipenzi cha Simba Madundua kipenzi chao alikuwa ni Kaburu. Kaburu alichinjwa juu juu, amevutwa mguu huku mguu huku mguu huku mguu, wamemvuta juu juu. Hata katika box hakuwepo. Wakamia Kaburu, Dalali, yule anaitwa nani, anaitwa nini? Magoli ya mbali, umeelewa? Wakaa kikundi hiki na yule mwanasheria wakakaa kikundi hiki. Wakasema tunaenda na huyu hapa, tumtaki kibaraka wa Mo, Chifu Mangungu wa Msovelo. Umeelewa? Wakaa na bato hilo. Jamaa yule mwanasheria ameshinda, lakini kwa sababu yule ni mwanasiasa na ni kibaraka wa Mudi, akapitisha kilazima. Wale ile kundi wakasema sisi hatutaki timu. Ndio maana hapa juzi hapa mechi hapa, kama nakumbuka mechi na Raja hapa, magoli ya mbali. Adarudi hapa na gari lake akarudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu hakubali na uongozi. Uongozi ndio wadanganya kwa atamleta Manzoki mwezi wa pili. Wamemleta hajamleta?
Walimleta kwenye mkutano.
Wamemleta kama mwenyekiti wa uchaguzi. Yaani timu labda mlete striker kwa ajili ya kufunga, wamemleta kama mwenyekiti wa uchaguzi. Na mashabiki walivyokuwa malofa wanapiga makofi hivi. Manzoki wanapiga hapa, kuna uchaguzi piga makofi. Hao ndio baadaye tena mashabiki wanatoka hapa, wanabadilika, wanalalamika wacheza. Ndio maana nimesema hivi, wasiwe kama kisamvu. Usiku unakuwa sumu, mchana unakuwa nyoka hivi, si ndio? Kiongozi amefanya ovyo, nyoka naye. Mimi jana nilikuwa nataka nishuhudie, nilikuwa natafuta nafuatilia online. Nikajua wale mashabiki watambeba juu juu Mangungu. Unatoka utoki, unatoka utoki. Nilikuwa natarajia hiko, lakini bahati mbaya sijaona hicho. Kuna mtu anaitwa Try Again. Kawaambia iwe siwe lazima wewe nani? Nyinyi waandishi msaidie, sio mimi, iwe siwe lazima wewe nani?
Wewe ndio unajua, wewe maliza.
Sema wewe.
Nanusa hapana.
Sema wewe mwenyewe.
Nasema. Alisema Alisema kuna mchakato, sio?
Hatujui.
Sema wewe unachokijua.
Alisema kuna uchaguzi, alisema iwe sio lazima wewe nani?
Wewe ndio unajua.
Sema wewe.
Mwandishi bwana. Kama ondoka bwana.
Malizia.
Niambie.
Bado hujamaliza.
Walisema iwe isiwe lazima wewe nani?
Sisi hatujasikia.
Brother, leo ni siku ya Jumatatu, si Juma ngapi?
Leo
Jumatano, si ndio? Jumatano ya maji?
Ya majivu.
Kusema uongo ni dhambi, ni dhambi kama dhambi kama kuvunja amri ya sita, si ndivyo?
Ndio.
Nyinyi waandishi msingie katika dhambi, si ndio?
Ndio.
Alisema iwe isiwe lazima wewe nani?
Sisi hatujasikia.
Kwenye kusema wewe tunakuhoji wewe, usituhoji sisi.
Tunakusubiri wewe.
Wewe tuambie alisemaje?
Sasa mbona unatuhoji?
Nimesema mimi sina hoji, nimesema hivi. Alisema iwe isiwe ni lazima wawe mabingwa, si ndivyo?
Ndio.
Huyo ni kiongozi mkubwa anaaminisha lazima awe nani? Mabingwa. Nyie kubaliane. Basi tuseme mashabiki wa Simba wote shule hamna, yani hamna shule kabisa. Yaani tuseme hawajaenda shule, si ndio? Lakini hata kama hujaenda shule, kuna zile akili ambazo Mungu anakupa za kuzaliwa nazo. Umeelewa? Hata ile elimu ambayo darasani tunakupandikiza, achana na ile. Lakini kuna ile elimu ambayo Mungu anakupa nazo kichwa.
Jiulize brother. Ulimleta Dejan, Sawadogo, Okra, Okwa, Watala, Kapama, Abubu Kiombo, takataka hizo, si ufili, Sawadogo, Baleke. Kwa siku unakuwa bingwa. Wachezaji hao wote amewaleta, hamna hata mmoja ameingia kwenye kikosi cha kwa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ameleta wachezaji wadogo. Kwa kama kiongozi akwambia iwe sio iwe bingwa, si ndio? Na mimi nawaambia na 100,000, si ndio? Na 100,000. Amesema iwe sio lazima mabi. Mimi nitaenda kununua pale Kitunda my visa. Karibia 100 au ngapi? Nitawapa. Kasema iwe sio lazima mabingwa, si ndio? Msipokuwa mabingwa chukueni my visa. Mkadili naye kama kibaka, kwa sababu haiwezekani kuwafanya mashabiki madunduka wote ni wajinga. Yaani hata rafiki yangu Kisa Pambakali mwenye akili zake aonekane mjinga. Rafiki yangu Jeraki Mchekenjo wa Moshi Bar aonekane mji. Pamoja na Usimbangu, brother Francis kutoka Canada aonekane mji kwa ajili ya try again. Brother, mwisho wa msimu wadili naye kwa sababu madanganya. Mkishindwa
Sasa wanaweza wakabeba ubingwa.
Brother, wabebe ubingwa. Ubingwa upi?
Bado mechi hazijaisha.
Kaka, hivi nikwambia hivi brother, wewe unakumbuka mara kwa niongea na wewe. So katika kipindi cha usajili nikwambia hivi, Simba ama Dunduka, Makolo. Si umeelewa? Kinyume nyume FC, Paka FC. Wasema hivi, wakiwa mabingwa. Nilisema ni nyongo wa zalani. Ni nyongo nini?
Na tunasubiri muda bado.
Umesema?
Brother, ninarudia tena.
Hii mara ya pili
Leo ni siku ya Jumatano, siku ya majivu. Nimesema madunduka, malofa, kwa sababu walita malofa sio? Au mabamedi ambayo alita nani huyu wa mabamedi, malofa, mambumbumbu, makolo, Kinyume nyume FC wakiwa mabingwa. Narudia tena. Kama anashinda kunyonga atafute pale, nenda gereza Ukonga pale. Nakaa mwaka mzima najisha mwenyewe na kula mwenyewe.
Nani akulishe gerezani?
Brother, mimi sina mshahara wangu brother. Naweka mshahara wangu kwa sababu simeenda pale, kwa sababu nilisema hao watakuwa mabingwa, sasa wamekuwa mabingwa. Nitamwambia bwana gereza, niliahidi hivi, naomba nikae hapa, si ndio? Mwaka mzima na nakula shilingi ngapi? Nipigiwe hesabu. Nakaa mwaka mzima. Brother, yani hata Mungu hawezi kukubali, yani sio mimi. Hata mawakala wa shetani hawezi kukubali Simba kwa kuwa bingwa. Brother, una bingwa na Kibu Dennis. Una Sawadogo, una Baleke. Brother, sio kafunga, amejifunga.
Kasababisha goli.
Brother, amejifunga. Sio umeelewa? Una Sawadogo, una Watala, una Okwa, una Akpani, una Dejani, si una takataka zote hizo Sawadogo. Brother, uwe bingwa. Nakupa mfano wa mwisho kabisa uelewe. Yaani nataka wewe kwa akili ya kawaida ukienda gengeni, una nyanya nzima, una nyanya mbo. Kwa akili ya kawaida kabisa darasani, utanunua nyanya nzima, utaacha nyanya mbo. Mungu naye yuko hivyo hivyo. Kuna kitu kizima na kitu kibo. Mungu lazima achague kitu kizima, ataacha kitu kibo. Brother, sikia brother. Kaviumba yeye akili kwa kibovu. Vibovu vyote vya shetani. Usiona leo. Mungu hawezi kukubali timu ambayo ina MVP wa 4. Mungu hawezi kukubali timu ambayo imepeleka ligi kuu Tanzania bara nafasi ya 5. Mungu hawezi kukubali timu ambayo ina unbeaten bana 9. Mungu hawezi kukubali timu ambayo amemtoa Mwarabu. Mungu hawezi kukubali timu ina rais kijana. Mungu yote hawezi kukubali hivyo vitu. Ndio maana Yanga amepanga jamii, ndio maana leo tumechukua ligi kuu Tanzania bara tumemaliza, tunajiandaa na kombe kubwa la shirikisho. Tunataka tulilete hapa. Ndio zawadi kuu ambayo tutampa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia.
Maneno yako yatakuhukumu haya.
Kaka, sio mimi maneno yangu sasa brother.
Swala mwisho hapa.